Unajua bado unashangaa like watu wanasema that Tash ape aendelee kuishi na wale watoto, and bado mi hata nawashangaa sana cause mimi najiuliza swali moja, na mimi nilisha wenye mnasema mna support Tash, hebu mnijibu hii swali cause sijapata mtu wa kunijibu. Ni kwa nini huyu Tash anakwamilia watoto wa Kanyari wenye si wake if a benefit through wale watoto? Hmm? Ni kwa nini anawakwamilia? Unajua by the way, ingekuwa mtu mwingine anashinda kutusiwa kuu juu ya watoto wenye si wake, by the way angekuwa shawa release. That means kuna kitu yenye anapata, ana benefit kupitia kwa hao watoto and that's why hawezi kubali kuwaachilia. Hmm? Eh? Na mimi in this case now I can say that Tash is not a fit dad. Is not a fit dad kiaje? Cause huyu Tash si ati hana watoto. Tash ako na watoto, ako na baby mama. But hao wote alishawa abandon huko US, ameacha watoto wake kule like wana struggle, mama yao anateseka. Sijui kama anateseka but aliwacha watoto. Kama baba uko na watoto unapaswa ukae na wao pale and you provide everything. Inasemekana kuwa Tash huwa provide wale watoto, alishawaacha and akakuja kuishi na watoto wa nani? Wa Betty Bayo wenye hata si damu yake. Unaona? Kama Tash anataka watoto siende basi apate watoto wake alee. Hmm? Hakuna mtu atamuuliza kitu. But awachane na Kanyari aishi na damu ya like aishi na watoto wake. Hmm? Hmm? Hu baba huwezi niambia wenye mnasema oh Tash ako sawa, anapenda anapendwa, anapenda wale watoto. Huwezi niambia ni a fit dad mwenye hawezi provide, mwenye hawezi lipa rent, like hakuna any responsibility ana. Yeah, so watoto warudi kwa Kanyari. Nyinyi wenye mna support Tash aishi na watoto, mimi sioni kama huyu jamaa anapaswa aishi na wale watoto, eh? Cause zile mavitu anawafeed nazo ndio zinafanya hata like mtoto anakuja kusema familia vile uangaliange ifanyange nini. Hizi vitu zote ni utashinda wanawaambia. Hmm? Ni nini Kanyari ana? Kanyari ako na pesa. Wacha kushinda mkituambia Tash Tash this and that. Mtu mwenye hawezi lipia watoto school fees, walikaa nyumbani for 3 weeks, aliwalipia? Hakuwalipia. Na huyo mtoto sasa anasema hataki kwenda shule. Hmm? Cause ni kama kuna maisha ingine like huyu mwanaume ameonyesha huyu mtoi yenye hata yeye ana feel like masomo ni kitu si kitu kwake. Unaona? Hmm? Hmm? Utashi si aende. Si Betty alimwachia, tuseme tu kama ni vitu za Betty ako nazo, lakini sasa asianze kutumia watoto kubenefit kwa vitu zenye sisi wenyewe hatujui. Awachane Kanyari akae na watoto wake. Kwa wacha nikwambie, saa hii kitu mbaya tu ifanyikie Sky. Kwa ile tu bahati mbaya mtoto ajipate ako na ball. Watakuniambia huyu mwanaume ata stick around? Sidhani. Kwanza hiyo ndio ile time sasa atageuka huyo Kanyari, atageuka huyo Sky na aende, kama ni kurudi arudi. Hmm? Huyu mtu kuna ajenda yenye ako nayo na sijui ni nani atatufufulia. Uzuri ni mtu mwenye maisha yake amekaa maisha tu ya kunyamaza, maisha yenye nakaa ya jangili ya kujificha. Huwezi jua hata kitu ana plan kufanya. Huwezi mtu hata ana social media handles hata moja. Like ni mtu tu aeleweki. Hmm? Ni mtu tu aeleweki yani. Sijui kama mna get kitu ninasema. Hmm? Kama anajifanya hivyo, anajifanya vile anapenda wale watoto. Awali, like mbona hakuwalipia school fees? Kuna pesa yenye ilitolewa ile wakati wa matanga, ikasemekana that hiyo pesa ni ya kusimamia wale watoto school fees and all that. But hiyo pesa ilienda wapi? Mwanaume si alisunda kwa mfuko yake. Alafu anakubali watoto wakae nini pale kwa ile nyumba. Na huyu Sky ni mtu smart. Hatukatai Sky ni smart na hiyo miaka yake. But mbona yeye anakubali kufunikwa macho na huyu mwanaume? Hmm? Tulikuwa tunaona like ile time ya Betty akiwa live. Hao watoto walikuwa wanaenda wanatembelea baba yao, wanarudi, na mama yao hakuwahi kuonyesha that their biological father ni shetani. No. No, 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 no. But this time round inakaa kila kitu Sky itafika mahali hata aache kuita babake baba, aanze kumdisrespect, aachane na yeye, hata hizo visit na wachane nazo. Mm. Nyinyi hamuoni kama kuna kitu chenye kina cook? You can't see. Mko na macho hamuoni. Cause tell me why. Baba Like Kanyari atajitoa aende anunue nyumba ya 90 million. Nyumba iko smart, nyumba iko na kila kitu, afurnish, afanye nini, kila kitu. Aende apeleke watoto pale, watoto watoroke tena, warudi kwa nani? Kwa Tash. Na waseme hawataki kuishi kwa ile nyumba yu. Amuoni kuna kitu tu. Kuna kitu tu inaendelea yenye haki ya Mungu sijui. Hao watoto zile maneno wanapewa hatujui wanapewa kwa njia gani. Eh? Ni dawa? Ni uchawi? Ama ni nini? Hmm? Kwa hata mmesikia Kanyari ameanza kusema, by the way, Sky ameanza kumblock. It's like sasa ameanza kujidistance kidogo. Hmm? Na wacha niwaambie, hata kama mamako ni wazimu, babako ni wazimu, au watabaki kuwa wazazi wako. Huwezi toka hapo uende ukakaa kwa jirani useme ngoo ni mamako. Na hajai kuzaa. Eh, ni mamako, ni mamako juu ako hapo, but hajai kuzaa. Ule wazimu mwenye alikuzaa huyo tu ndio babako. Hata kama Kanyari uko na vituko, uko na madrama, ni content creator, eh? Itabidi Sky akubali vile tu walikuwa wanapenda baba yao, mama yao akiwa uhai. Mm? Mama yao ndio alikosewa na Kanyari. Kanyari hakukosea watoto. So mi sioni anything mtu kukuja kuanza kubrainwash watoto, kufanya watoto like wachukie familia yao. Ile familia yenye in case of anything happen watakuwa wa kwanza kufika pale. Hmm? Sasa kama unajua hao watoto wamefunikwa macho design hawawezi ona. Wanajua tu vizuri kuna pesa ilitolewa, na nyinyi wenyewe mlisikia Sky akisema like hiyo pesa iko. Hiyo pesa si ya trip, hiyo pesa ni ya shule. Mbona walikaa hizo wiki nyumbani? Na Sky mwenyewe haku question. Mniambie. Mniambie, mimi sitatatua hii kesi nikiwa peke yangu haki. Na kuna mtu tu atakuja kunitusi. Wewe kama ni wa Team Tash, tafadhali tulia na usilete matusi. Ninajua lazima, yani lazima kukuwe na kichwa na lazima kukuwe na mkia. So tulia. Usikuje kunitusi tafadhali. Don't insult me. Yeah. 'Cause mimi sijui una support ya Tash nini. 'Cause for me sioni hata akiwa fit dad. Mtu ameacha watoto wake, ingekuwa ana watoto ningesema maybe alishabond na wale watoto design yenye ana feel like kuacha ni ngumu, unaona? Hmm? Unaona watu wangu? Mtu mwenye ameacha watoto wake alafu unakuja kuniambia nini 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 nini? Amewachanisha bibi huko na watoto wake wawili warembo wasichana. Like watoto wawili wa cute kabisa. Na uko hapa, hmm? Unaongea na nguvu vile like Tash anapaswa azidi kuishi na wale watoto. At first ni mtrust. This time round hata tufunga macho sasa. Tumeamka. Tumeamka. Mimi hata nilishtuka sana kusikia ati Kanyari akimpeleka kotini, amempeleka like three times and nothing imekuwa ikifanyika. So kuna mtu ako pale juu ako na powers. Kesi hata ikienda kule ina bounce, ina backfire. Hmm? Mwanaume tu ni kulia, kuumia. Nyinyi mnamuona tu kwa kanisa akipayuka payuka, but deep, like deep inside anaumia. Hey, familia hii inahitaji maombi. Betty amekataa kurest, like spirit yake irest. Iko tu inang'ang'a hapa around. Ndio sasa mmeingililia watoto wake, mnadhani Betty atapumzika kweli na amani? Hata haipumzika. So watu wangu, let me know what you think. Subscribe, like, comment and share. Na mimi nitazidi kusema that Tash ni deadbeat dad. Tash aliabandon watoto wake, so usioni aje ya yeye kuja kukwamilia watoto ambao sio wake, si damu yake. Arelease watoto wakaishi na baba yao. And nitazidi kusema Kanyari, Kanyari apewe watoto, and that's all. Guys, road to 10K subscribers. Kama bado hujasubscribe, tafadhali do so. Bye bye.